Unichunguze, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Watoto wangu chunguza, uwachunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Maisha yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Huduma yangu chunguza, unichunguze, o Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Na ndugu zangu chunguza, uwachunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Maisha yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Na moyo wangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. O maisha yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. O kila pande chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Baba, chunguza, unichunguze, madhaifu yangu chunguza, unichunguze, moyo wangu chunguza, unichunguze, maisha yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. O chunguza wewe, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kwa watoto wangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni sana wakati mwingine, ni wakati mwingine huu tunaleta neno. Neno ni chakula cha rohoni Mungu wetu, ili tupate kupata nafasi ya kukaa na Bwana Yesu ni pale tunaposikia neno lake. Twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na utukufu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Sana wakati kama huu Bwana, tunapoingia kusikia maneno yako, basi tujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi Bwana. Chunguza mioyo yetu na tabia zetu zote. Chunguza kila mahali tunapopita, mahali tunapokwenda. Baba, wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ndiyo mwenye upole, mwenye upendo, mnyenyekevu, Bwana usiyeshindwa na kitu. Asante Bwana kwa kunisikia. Nasi tunajua wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinasema wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Kichwa cha somo hicho naweza ukaandika, wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Daudi hapa anaomba toba. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Yaani dakika haijapita, sekunda haijapita, lazima uchungu uwe nao. Wakakifanya huo uchungu kuwa chakula chake, ndo hari. Mimi na wewe leo tunapitia kwenye machungu, yameshageuka kama chakula. Kila ukifanya hivi machungu yanaingia. Kila ukienda hivi machungu. Sasa haya machungu tunampelekea Bwana Yesu, ndiye awezaye kutatua matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa nakwambia wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Unapopeleka injili wanakutukana, wanakupiga muda, wanakupa uchungu kuwa chakula chako na kinywea kikombe cha Bwana. Tusome Zaburi 68, 69 mstari wa 21 mpaka 24. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha sinki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam ukiwa salama na iwe tanzi. Yesu wangu, akiwa salama na iwe tanzi. Yaani meza nami waka, hebu sikiliza hapa, nami waka nilipokuwa na kiu wakaninywesha sinki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam wakiwa salama na iwe tanzi. Maana yake maadui wakiwa salama wawe tanzi, wawe tanzi wanaokuletea mitego, wanaokuletea kansa, kisukari, presha, typhoid, malaria, michanganyo ya kila namna, dhambi ya rohoni, dhambi ya mwilini, dhambi ya macho, dhambi ya kutazama, dhambi ya fikra, dhambi ya majibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba hapa Biblia inatuambia namu wakiwa salama na iwe tanzi kwao. Wale wachawi wakiwa salama lazima iwe tanzi kwao. Kila mahali wale wanakufuatilia katika huduma, wanapokufuatilia na wapigwe kwa mamlaka jina la Yesu. Mstari wa 23, macho yao na yatiwe giza wasione, na viuno vyao vitetemeke daima. Umwage ghadhabu yao juu yao, na ukali wa hasira yako uwapate. Na ukali wa hasira ya Bwana utawapata wale waovu, utawapata wale wanaokukatisha tamaa, utawapata wale ambao wanakufuatia, utawapata ambao ni mapepo, ni majini, ni mashetani, ni waganga, ni washirikina, ni wachawi. Watapigwa na Yesu. Mwanadamu hana uwezo wa kumpiga mwanadamu mwenzie, lakini iko nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikatoka mbinguni ikararua ufalme zote, vikao vyao, wakapigwa upofu kwa mamlaka jina la Yesu. Wale wanaokuwazia mabaya, wale wanakunenea mabaya, ndio maana hapa anasema hivi, wamenipa uchungu kuwa chakula changu. Na yana hapa anakuambia hivi, namu akiwa salama na iwe tanzi. Wale ambao wanakupa uchungu na wakiwa salama, wale ambao wanaumiza nafsi yako na wakiwa salama, iwe tanzi kwao. Wale ambao wanakufarakanisha kwenye ndoa wewe, wanakugonganisha hata biashara yako haiendi, familia yako haielewani. Yaani migongano ni kila mahali, shida juu ya shida, mateso juu ya mateso. Sasa na wakiwa salama iwe tanzi kwao, na wakiwa salama wapigwe kabisa. Anasema wapigwe upofu wasione, wapigwe giza wasione, watetemeshwe viuno vyao. Yaani mahali watakapokuwa wasipate kukaa, wasipate kusimama, wasipate kutembea, wasipate chochote, maana Uchungu kuwa chakula chako. Bwana Yesu yupo mponyaji, Yesu Mnazareti, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza, awezaye kututetea. Tunapoomba nguvu ya Mungu inashuka. Tunapoomba Bwana chunguza mioyo zetu, Bwana chunguza maisha yetu, Bwana chunguza hatima ya maisha yetu. Bwana wapige adui, Bwana wapige mapepo, Bwana wapige wachawi, Bwana wapige waganga, Bwana wapige kwa jina la Yesu. Bwana wapige kila mahali ambako naona umekusanyika kwa ajili ya kupindua huduma, kwa ajili ya kupindua watoto wetu, wapigwe kwa mamlaka jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Wakiwa salama na iwe tanzi kwao, na wakiwa wazima lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Hapa maandiko yanatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huo huo wa 21. Namna alipokuwa na kiu wakaninywesha sinki, meza yao mbele yao na ikawa mtego. Alipokuwa na kiu ya neno, kiu ya maombi, wakamnywesha sinki. Meza yao mbele yao na iwe mateso. Ulipokuwa na njaa ya neno, ulipokuwa na shida kumtaka Yesu, ndipo alikupiga jaribu moja ukaanguka, wakakupiga roho ya kukata tamaa, wakakupiga roho ya umaskini, wakakupiga roho ya kudharauliwa, wakakupiga roho ya kusingiziwa, wakakupiga roho ya kuchukiwa, lakini wakakutia katika mitego. Na yeye anaendelea kutuambia hapa, naam, wakiwa salama na iwe tanzi. Adui zako wakiwa salama, wanaocheza na hatima yako, wanaocheza na watoto wako, wanaocheza kila mahali, wenda sio Mungu. Hakuna mwenye haki akaachwa. Zaburi 125 maandiko yanasema, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hatikisiki kamwe. Endelea kumtumikia Yesu, japokuwa utakutana na maneno ya kukatisha tamaa na kuonekana kwamba wokovu wako hauna kitu chochote, kwamba wewe sio wewe, hapana, Mungu hakutambui, Mungu hakuoni. Baba yangu, mama yangu, Mungu hakuona. Kama aliweza kuyadondosha magamba ya Sauli, hata kwako atakudondoshea tu, atakutolea hiyo dhambi ambayo unaiona wanadamu wanaiona ni kubwa, imeshindikana. Dhambi ya pombe, ya sigara, ya bangi, ya mirungi ambayo unaitafuna, Mungu atakuondolea, atakufanya kuwa dhahabu. Maana dhahabu siku zote inapita kwenye moto, anasafisha tu mwamba. Mtegemee Yesu, hata kama wakisema wewe umeokoka, lakini Yesu hayuko ndani yako. Wewe endelea kumtukuza Mungu, maana hata Danieli walivyomtupa katika tundu la simba, wako mfalme alikuja kumsanifu Danieli na kuuliza Danieli, Danieli, Danieli akasema niko hapa sijafa, bado niko hapa, bado sijafa. Mungu wa mbinguni bado ananitetea. Hata leo wewe mama, baba, Mungu wa mbinguni atakutetea, atakutoa kwenye mavimini, atakutoa kwenye ukahaba, atakutoa kwenye uzinzi, atakutoa kwenye uasherati, atakutoa kwenye nguo za kikahaba, atakutoa kwenye mavazi ya kiserasera, atakutoa kwa jina la Yesu, maana yeye ni mwenye rehema. Hakuna mwingine kama Yesu, hakuna mwingine, hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa. Na alituokoa katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana upendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Hapo Mungu anatuelezea kwamba alitutoa katika nguvu za giza. Nani mwingine angeweza kututoa? Leo hii hata kama tumeokoka, tusiwachukie watu na kujiona sisi ni wenye thamani sana kuliko wale wenye dhambi. Ngoja nikwambie, ufalme wa mbinguni, kuna maandiko yanasema warevi wataurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu mlevi akishaokoka anaokoka kweli, kumaanisha kahaba akishaokoka anaokoka kumaanisha kabisa kwamba nimeamua safari hii na iwe na ile, lolote litakalotokea mbeleni, hajalishi silaha itakatika, lakini najua jemedari Bwana Yesu yupo, Bwana wa majeshi. Ndugu zangu, mama zangu, uchungu ambao unaupata katika huduma, uchungu ambao unaupitia katika kudharauliwa, usikate tamaa. Wewe songa mbele. Songa mbele kijana, songa mbele dada, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumuinua Mungu.
Endelea kumwambia Mungu wewe unaweza tu. Endelea kumuinulia utukufu tu. Yeye yupo. Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, o maisha yangu, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, o chunguza Baba, zai, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, o madhaifu yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, maisha yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, o magumu yangu chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Mwambie Yesu achunguze maisha yetu. Mwambie Yesu achunguze. Mwambie Yesu achunguze mioyo zetu. Mwambie Yesu achunguze mwenendo wa WOKOVU wetu. Mwambie Yesu achunguze mahali tunapoelekea. Mwambie Yesu, chunguza maisha yangu, chunguza watoto wangu, chunguza ndoa yangu, chunguza biashara yangu, chunguza huduma yangu. Mwambie Yesu, chunguza. Mwambie Yesu, mimi siwezi kung'oa mizizi, siwezi kushindana na wanadamu, lakini wewe Bwana waweza, maana vita tulivyo navyo si vya kwetu, bali ni vyako. Baba Yesu Kristo Mnazareti, chunguza maisha yetu Baba, chunguza mwenendo wetu Bwana. Tunaleta mizigo yetu Baba mbele zako. Wewe ni mwingi mwenye rehema na wewe ni mwingi mwenye baraka. Baba, baraka zako zinadumu. Msaada wako ni wa ajabu, msaada wako ni special kabisa. Msaada wako hauna mipaka Baba. Ukiamua kumsaidia mtu unamsaidia bila kumsema, bila kumteta, bila kumsimanga. Lakini Bwana wewe ni Mungu, lakini uko msaada wa wanadamu. Mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini ikafika mahali akachoka, akakuwazia mabaya, akakuteta, akakusimanga, akakukalia kikao kila mahali, akasema anavyojua nimechoka kumsaidia fulani kwa sababu 1 2 3, nimechoka kwa sababu 1 2 3. Mwanadamu anaweza kukusaidia ikafika mahali anataka aabudiwe, anataka afike mahali ainuliwe. Lakini wewe Mungu ukitusaidia sisi Baba, unatutoa kwenye dhambi bure kabisa, bila shida, bila matatizo. Haujawahi kutusimanga, haujawahi kutusema, haujawahi kutukalia kikao, haujawahi kunung'unika Bwana, haujawahi kusema chochote. Oh Yesu, msaada wako ni wa ajabu. Chunguza Bwana, chunguza mwamba. Shuka uchunguze Yesu, shuka Roho wa Mungu, shusha neema yako Bwana, na ikae ndani yangu, na ikae ndani ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, ya mtoto huyu. Bwana Yesu, chunguza mwamba uliye imara. Asante Yesu, asante Bwana, unastahili sifa na utukufu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.